Ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukweba. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Kuna taarifa ama habari mbaya kuhusu kiongozi wa chama cha ODM sasa hivi Oburu Odinga. Habari hii mbaya ni gani? Kwa sababu tunataarifiwa ya kwamba hata wewe unajua mtazamaji, Oburu Odinga amepotea, haonekani alipo. Wengi wamekuwa wakiuliza maswali hapa na pale, huyu Oburu Odinga yupo wapi? Unajua kuna mikutano ambayo Oburu Odinga hawezi kukosa. Kama sasa hivi kulikuwa na mkutano wa chama cha ODM ambao uliweza kuhusisha magavana, wabunge na baadhi ya wanakamati katika chama cha ODM walikutana kule Mombasa kuzungumzia vile wataanzisha mazungumzo na serikali jumuishi ama chama cha UDA. Mkutano huo ulianza siku ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne ukakamilika, lakini Oburu Odinga hakuonekana hata siku moja. Wengi wamekuwa wakijiuliza alienda wapi, amepotea, haonekani, hakuna yeyote ambaye anaelewa ni wapi alipo. Hatuna taarifa rasmi, ila tu tuliona Senator, governor wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati akisema ya kwamba yuko busy somewhere but atakuja, lakini hatujamuona. Na unajua sasa hivi kama mazishi yale ambayo yalikuwa katika kaunti ya Kisumu katika eneo bunge wakilishi la Seme, yule mbunge wa Seme alipoteza babake ambaye alikuwa anazikwa pale. Mbunge huyu anaitwa Nyikal alipoteza babake, lakini hatukuona Oburu Odinga kuhudhuria mazishi yale. Na hata kuna mazishi ambayo ya Davis Chirchir naye alipoteza babake, alikuwa anazikwa. Huyu ni waziri wa mambo ya transport, roads and transport ama usafiri, hakuwa pale. Kwa hivyo hatujamuona sana Oburu Odinga, jambo ambalo limeweza kusababisha wengi kujiuliza maswali, amepotea, alienda wapi? Unajua lisemwalo lipo kama halipo li njiani. Kuna wale ambao wanadai kwamba ni mgonjwa, lakini sisi kama Omokenya TV hatuwezi kuthibitisha kwamba ni mgonjwa. Hayo ni yale ambayo yanaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii, lakini na sisi tunauliza, amepotea, hajaonekana, hakuna yeyote ambaye anaelewa yupo wapi, kwa sababu hata communication team yake inastahili kuhabarisha watu wasije wakaanza kueneza mambo ambayo sio halali. Na unajua katika ni mengi ambayo tumeshuhudia katika uwanja wa kisiasa haswa katika chama cha ODM. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi eleki. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Sasa katika mkutano ambao ulifanyika katika kaunti ya Mombasa ambao unahusisha masuala ya mazungumzo kati ya ODM na UDA, ni mengi ambayo yaliweza kuendelea, na hata sio Oburu Odinga peke yake aliweza kukosa. Kuna baadhi ya wabunge, kuna baadhi ya maseneta, kuna baadhi ya magavana ambao hawakuhudhuria kikao kile, jambo ambalo limeweza kuleta shida. Je, ni Oburu Odinga aliwaambia wasiende? Je, mbona walisusia? Hata kuna wale ambao tunaona wakiongoza ODM kwa mstari wa mbele hawakuwa pale, hawakuhudhuria. Remember, Oburu Odinga hakuwa. Seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina ambaye mnamjua ni mwana ODM hajaonekana. Hii ODM imekufa ama ni kipi ambacho kinaendelea? Hakuonekana katika mkutano ule. Mwingine ambaye alikosa kabisa ni Moses Kajwang' ambaye ni seneta wa kaunti ya Homa Bay. Mwingine tuliona ni Otiende Amollo wa Rarieda. Baadaye siku ya kwanza hakuonekana. Tom Ojienda Odhiambo ambaye ni seneta katika kaunti ya Kisumu hatukumuona. Alice Muhanda ambaye ni mwana ODM, mwakilishi wa kina mama kutoka kaunti ya Kakamega hakuonekana. Ingawa siku ya pili, siku ya Jumatatu, ndio tuliweza kushuhudia Millie Odhiambo akifika pale, Otiende Amollo na Ruth Odinga, ingawa Ruth Odinga na yeye aliweza kutoka kwa mkutano ule akaenda akachapisha habari zingine katika mitandao ya kijamii akisema ya kwamba walio safirisha Raila Odinga nyumbani anawajua na wako vile tuliweza kufanya uchanganuzi hapa na pale, akamlaumu waziri wa Ruto Mbadi. Sasa hata katika masuala ya photo session hatukuona Millie Odhiambo, Otiende Amollo wakionekana kupigwa picha. Kumaanisha ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika chama cha ODM? Number one, hakuna kuelewana. Kuna wale ambao wako Linda Mwananchi na kuna wale ambao wako Linda Ground, na hata wale ambao wako katika muungano ule wa Linda Ground ni kama hawaungi mkono mazungumzo kati ya ODM na UDA. Kwa nini? Kwa sababu wamesoma, wameona hapa hamna wafuasi. Wafuasi wameenda na Edwin Sifuna na Linda Mwananchi. Kwa hivyo mtafaruku ama sintofahamu ndio hiyo inaendelea kushuhudiwa katika chama cha ODM, haswa Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Sasa angetuambia ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa katika chama cha ODM, haswa katika mrengo ule mwingine wa Linda Ground. Kuna wale ambao ndio wanataka mazungumzo, akina Gladys Wanga anataka mazungumzo, akina hata Junet Mohamed hakuonekana. Kwa hivyo kuna jambo ambalo linaonekana pale ambalo hatuwezi kulielewa kwa undani, lakini kuna shida vile inaonekana sasa hivi. Ndio maana hatujaona mshikamano ama hatujaona wakishirikiana hawa viongozi wa chama cha ODM. Lakini tunamwombea mema mahali popote alipo Oburu Odinga, akirejea ataweka haya wazi, tujue kama mazungumzo yanaendelea. Na katika mkutano ule tuliona Paul Simba Arati akitoa vitisho kwa serikali ya Rais William Ruto kama hawaachilii hela zao sijui bilioni 12 za vyama vya kisiasa hawezi kuwa katika mazungumzo. Tusikize.
Madeni ambayo serikali inayo yetu kama chama, tunauliza tafadhalini, ndugu zetu, tupe pesa yetu. Hakuna maongezi yoyote ambayo tutakuwa nayo, hakuna maongezi. Viongozi waheshimiwa, mko hapa, ninyi ndio mnatengeneza bajeti. Sisi wanachama wa ODM, serikali iko na deni yetu, na hiyo deni ndio tunahitaji tupewe. Mambo tuende mbele na chama chetu, hakuna story nyingine. The minimum reducible item number one.
Sauti hiyo ni ya gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati, na ikumbukwe ya kwamba yeye ni deputy party leader katika chama cha ODM. Akatoa vitisho kwa William Ruto ambaye ni rais kwamba serikali yake itumie njia zote kuhakikisha kwamba wameweza kuwakabidhi hela zao. Na niliweza kusema ya kwamba hata wakihitisha kivipi hela hizi haziwezi kutoka, kwa sababu sasa hivi tuko na inflation, hamna hela katika taifa letu la Kenya kupeana hivyo bure bilashi. Na vile tumekaribia uchaguzi wa 2027, zingine zitaenda kufanya kampeni. Kwa hivyo sioni kama ODM itafaulu kupata hela hizi. Na njia moja ya kufanikisha kuzuiliwa kwa ODM kuendelea na mikutano ni kunyimwa hela. Na sasa hivi wako broke, hawana hela. Ndio maana hata mikutano hawafanyi sana ikilinganishwa na ile mikutano ambayo Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna inafanya hapa na pale almost every week. Na sasa hivi ndio maana tumeona Linda Ground ikipoteza umaarufu. Lakini tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu Oburu Odinga alisema ya kwamba wanataka power. Power hiyo tutaisubiri tuone kama itaweza kufanikiwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika chama cha ODM. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel and you are watching us for the first time, or you have been watching us but you have not subscribed, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on